Katika dunia ya leo kumekuwa na matukio mbalimbali ya kutisha, ya kuogofya sana, lakini pia watu wengi hupatwa na matukio mengi ambayo mwisho wa siku hawafahamu yametoka wapi. Miongoni mwa matatizo hayo ni watu kuamka na kujikuta wamechanjwa sehemu kadhaa za mwili wao, wengine wakidai ya kwamba aidha ni mapepo au katika ulimwengu wa giza, wengine wakiwaita wachawi. Lakini leo nataka nikakuangalizie na tukaangalie kwa pamoja na kufahamu sababu za wachawi kuwachanja watu chale usiku wakiwa wamelala. Mchawi au wachawi pindi linapoingia giza hulitumia ipasavyo katika kuratibu na kupanga harakati zao za uovu, ikiwa ni katika hali ya kusumbua wanadamu washindwe kufikia malengo yao. Miongoni mwa hali hizo ni pamoja na kuchanjwa chale watu. Mbinu hii hutumiwa na wachawi wengi ikiwa ni katika hali ya kumsumbua mwanadamu ashindwe kufikia malengo yake. Miongoni mwa hila hizo ni pamoja na kuchanja chale watu usiku wakiwa wamelala. Mbinu hii ya kuwachanja watu chale usiku wakiwa wamelala hutumiwa na wachawi wengi kwa sababu zifuatazo. Moja, kusoma nyota za wahusika. Historia ya maisha ya kila mtu huwa imeandikwa kwenye damu yake. Kwa kutumia maarifa ya juu kabisa ya kichawi, wachawi wanaweza kusoma historia nzima ya maisha ya mtu kwa kutumia damu yake. Kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba katika ulimwengu wa roho, damu ya mtu ni kama ubao ama kitabu ambacho kimeandikwa historia nzima ya maisha ya mtu. Hivyo basi, wachawi wanavyomchanja mtu chale hufanya hivyo kwa lengo la kupata damu ambayo wataitumia kusoma nyota ya mhusika huyo. Sababu ya pili, kuiba nyota. Hii ni sababu nyingine kwa nini wachawi huwachanja watu usiku wakiwa wamelala. Hufanya hivyo kwa lengo la kuiba nyota zao baada ya kusoma nyota ya mhusika kupitia damu yake na kuona inafaa kuchukuliwa kwa matumizi mbalimbali kama vile biashara, mali, uchumi na kadhalika. Sababu ya tatu, kupima kinga ya mtu. Kama nilivyoeleza hapo juu kuwa ndani ya damu ya mtu ndipo kumefichwa kila kitu kuhusu mtu huyo, kila siri inayomhusu mwanadamu. Hivyo basi, wachawi wanapopata kujua kuwa mtu fulani ana kinga kubwa kiasi gani, hufanya hivyo kwa kusoma damu yake au vitu vya mtu huyo ambavyo vimetokana na msukumo wa damu yake kama vile maini na kadhalika. Kukumbuka kwamba kinga yote ile ya mtu huwa inakaa kwenye damu yake. Dawa anazochanjwa mtu kwa ajili ya kinga au anazokula au kunywa kwa ajili ya kinga huwa zinaenda kukaa kwenye damu yake. Sasa basi, katika uchawi njia ya juu kabisa ya kujua kinga ya mtu ikoje ni kwa kusoma damu yake. Sababu ya nne, kufugia majini wachafu. Wachawi wanaweza kuutumia mwili wa mtu kama banda la kufugia majini wachafu ambao watakuwa wanachukuliwa kutumikia kila watakapowahitaji. Majini hao wachafu wanaweza kukaribishwa kwenye mwili wa mtu kupitia chale hizo za kichawi. Chale hizo hutumika kama antena za kuwavuta majini wachafu ndani ya mwili wa mtu waliyemkusudia. Sababu ya tano, kumpa mtu nuksi au mikosi. Kama nilivyosema hapo awali kuwa historia ya maisha ya kila mtu huandikwa kwenye damu yake. Kuna kanuni moja kubwa sana katika ulimwengu wa roho ambayo inasema chochote utakachokiunganisha na damu ya mtu basi kinamezwa na kuwa sehemu ya damu ya mtu huyo, na kitu hicho kikisha kuwa sehemu ya damu ya maisha ya mtu huyo basi kitaanza kujidhihirisha chenyewe katika maisha ya mtu huyo. Hii ni kwa sababu damu ndiyo nishati inayoendesha maisha ya mtu. Nishati ndiyo inayoamua kila kitu katika maisha ya mwanadamu. So kwa machache tu, hizo ndiyo sababu kubwa kwa nini wachawi wengi huwachanja watu chale usiku wakiwa wamelala. Hii ni AtherTV. Kama bado hauja subscribe, ni kusii tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele hapo chini ili kufahamu na kujua mambo mengi mengi yanayotokea duniani, lakini pia makala maridadi ambayo tutakuwa tunakuandalia kila siku kupitia hapa AtherTV. Thank you na endelea kutufuatilia till the next time, na kuambia bye bye.